Mimi naitwa Ringo Iringo, ni mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta ya alizeti Tanzania kinachoitwa TASUPA. Kama mlivyosikia, Wizara ya Kilimo, lakini serikali imeleta muswada bungeni wa kuondoa VAT kwenye mafuta ambayo yanazalishwa na kwa kutumia mbegu ambazo zinazalishwa na wakulima wetu Tanzania. Lakini vile vile muswada wa kurejesha kodi ya ushuru wa forodha wa asilimia 35 kwa mafuta yaliyosafishwa na asilimia 25 kwa mafuta ghafi ya kula yanayotoka nje ya nchi. Sisi kama TASUPA, chama cha wasindika mafuta ya alizeti Tanzania, tuna kwa niaba ya wadau wengine wa alizeti nchini, tunapenda kuipongeza serikali kwa kuwasilisha bungeni muswada wa kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwa mafuta ya kula yanayosindikwa kwa kutumia mbegu au mazao yanayolimwa Tanzania. Lakini vile vile tunawapongeza sana na kuishukuru serikali kwa kupeleka muswada wa kurudisha ushuru wa forodha kwa mafuta ambayo yanatoka nje ya nchi. Ndugu waandishi wa habari, kitendo cha kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwa mafuta ya kula yanayozalishwa kwa kutumia mazao yanayozalishwa na wakulima nchini kitahamasisha uwekezaji wa viwanda vya kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo nchini. Ikumbuke kuwa kilimo kinatoa fursa za ajira kwa Watanzania, hususan vijana na kina mama. Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wamejiajiri kwenye kilimo. Uwekezaji wa viwanda vyenye kuongeza thamani kutaongeza wigo wa masoko ya mazao nchini. Kutoza kodi uongezaji wa thamani wa mazao yetu ni kufifisha juhudi za kuujenga uchumi wetu kuwa wa viwanda, kukatisha tamaa uwekezaji kwenye uongezaji wa thamani na kulazimisha uuzwaji nje wa mazao yetu kama malighafi na kugeuza nchi yetu kuwa soko la bidhaa ambazo zimeongezewa thamani kutoka nje ya nchi. Ndugu waandishi habari, muswada wa kutoza ushuru wa forodha kwa mafuta ya kula yaagizwayo kutoka nje ya nchi kwa asilimia 25 na asilimia 35 kwa mafuta ambayo yanatoka nje ya nchi au dola 250 kwa tani kwa mafuta ghafi au dola 500 kwa tani kwa mafuta yaliyosafishwa. Tunaishauri serikali kutumia mfumo wa kuchaji dola 250 kwa tani kwa mafuta ghafi ya kula yanayotoka nje ya nchi au dola 500 kwa tani kwa mafuta yaliyosafishwa kuliko kutumia asilimia, kwani kumekuwa na tabia ya kushusha bei ya manunuzi kwa waagizaji ili kupunguza kiwango cha kodi ama ushuru wa forodha wanaohitajika. Sisi tunasema kabisa kwamba soko la mafuta ya kula ni soko letu, na sisi kama wasindikaji wa mafuta ya kula ndani ya nchi hatutoliacha. Ndugu waandishi wa habari, sekta ndogo ya zao la alizeti kwa mfano imekuwa kwa kiasi kikubwa katika miaka mitatu iliyopita. Hii inatokana na juhudi na afua mahususi zinazofanywa na serikali na wadau wetu wa maendeleo. Lakini kwa kiasi kikubwa mwitikio wa sekta binafsi kwa maana ya uwekezaji wa wakulima wa alizeti na wasindikaji wa mafuta ya alizeti. Na sisi tuseme wazi kabisa kwamba tunafurahi sana na tuna imani kubwa sana na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa jitihada nyingi sana ambazo anazifanya pamoja na wizara yake na wafanyakazi wenzake katika Wizara ya Kilimo, ya mipango na uwekezaji ambao wizara inafanya katika maeneo mbalimbali nchini. Tumeona kwamba kuna maeneo ambayo yanawekwa miundombinu ya umwagiliaji, kuna miradi kwa mfano ya TAISP, tuna miradi ya kufikisha ujenzi wa mabwawa na miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo. Kwa upande wa alizeti ambao ni moja ya zao la kimkakati, tunafurahia kwamba kuna mipango mbalimbali na maendeleo ambayo yanafanyika kwenye uwekezaji katika maeneo hayo. Uwezo wetu wa kusindika kama wasindikaji wa Tanzania, tuna uwezo wa kusindika jumla ya tani 1,800,000 kwa mwaka. Hivyo ni viwanda ambavyo tunavyo. Jumla ya viwanda ambavyo tunavyo sisi ndani ya nchi ni viwanda 773, ikiwepo kuna vikubwa na vidogo. Lakini changamoto kubwa sana imekuwa ni upatikanaji wa alizeti ya kutosha yenye ubora wenye mafuta mengi. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika miaka miwili ijayo Mitatu ijayo, kwa mipango ambayo wizara inayo, tutaweza kuongeza uzalishaji wa alizeti ndani ya nchi. Lakini vile vile tuna uhakika kabisa kwamba mahitaji ya soko letu ambayo ni tani 570,000 kwa mwaka, iwapo viwanda hivi vitafanya kazi kwa 100% vina uwezo wa kuzalisha tani 540,000 kwa uwezo ambao tuko nao sasa hivi, kama tukiweza kupata alizeti bora ya tani 1,800,000 kwa mwaka. Na katika mipango ambayo serikali, ambayo sisi kama sekta binafsi tunayo, tayari uwekezaji umeshaanza kutokea katika mikoa ya Dodoma, Arusha, Mbeya, Shinyanga, Singida na Dar es Salaam, ambapo mitambo ya solvent extraction imeshaanza kufungwa, na hii inategemea kuwezesha nchi yetu kuzalisha tani za ujazo 750,000 kwa mwaka kwa kuanzia mwaka 2027. Kwa hiyo kuanzia 2027 uwezo wa Tanzania kuzalisha mafuta ya kula kwa zao la alizeti utafikia tani 750,000, ambapo tunategemea mwaka 2027 mahitaji ya nchi itakuwa ni tani 700,000. Kwa maana hiyo, TASUPA inapenda kuthibitisha umma wa Tanzania kuwa ifikapo 2027 changamoto ya upatikanaji wa mafuta ya kula nchini itakuwa imekwisha na tutaanza kuuza mafuta ya kula nje ya nchi, hususan nchi za Congo DR pamoja na Komoro, kwa sababu tumeshayapata masoko yao na tumeyadhamiria masoko hayo. Tunasema nchi yetu, watu wetu, soko letu na hatutaliacha. Moja ya mipango ambayo tutahakikisha kwamba tunaifanya katika kuanzia sasa hivi, wakati ambapo serikali imepanga kuanza kutoza ushuru wa forodha kwa mafuta kutoka nje ya nchi, na ili kupunguza gharama ya kwetu kwa wazalishaji, imeondoa VAT kwa wazalishaji wa mafuta ya kula ndani ya nchi. Tutaanza kuhamasisha kilimo cha alizeti kwa misimu miwili katika mikoa inayopata mvua mara mbili kwa mwaka. Tunaelewa kabisa kwamba mikoa kama Mbeya, Kagera, Kigoma, Morogoro, Tanga, Katavi, Rukwa, Ruvuma, Lindi na Mtwara imejaliwa kupata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Na tunategemea kwanza mwaka huu 2024 kuanza kwa makusudi kabisa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhamasisha kilimo cha alizeti kwa msimu wa pili katika mikoa hiyo. Tunategemea pia mipango ya serikali katika kuwekeza na kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji kukamilika kwa wakati ili baadhi itumike katika kumwagilia mashamba makubwa ya uwekezaji ya alizeti wa nchini. Tatu, kwa kushirikiana na TIC pamoja na Wizara ya Kilimo na halmashauri zetu, tutaandaa na kuhamasisha uwekezaji wa mashamba makubwa na ya kati ya kibiashara ambayo yatazalisha alizeti. Nne, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wenye mapenzi na sekta ya ndogo ya alizeti, tutahamasisha na kuwajengea uwezo wa wakulima wadogo zaidi ya milioni 2 ili kulima alizeti kitaalamu na kisasa. Tunaelewa kabisa kwamba soko la wakulima linapata changamoto sana iwapo viwanda vyetu vitakuwa vimebanwa kwenye soko kwa ajili ya kutokana na uwepo wa mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Lakini kutokana na kutozwa kwa ushuru wa forodha, sasa hivi wakulima watapata soko la moja kwa moja kubwa la alizeti. Na kwa mipango ambayo tunanayo na uwekezaji ambao nimesema unaendelea wa viwanda, soko la wakulima litatanuka. Zaidi ya kaya milioni 2 zitajengewa uwezo kuweza kulima alizeti kwa kisasa. Tano, sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali itaanzisha utafiti wa kupatikana kwa mbegu zenye mafuta mengi na matumizi yake kwa wakulima, na kwa kushirikiana na Tabedo. Tabedo ni chama cha wafuga nyuki Tanzania. Tutahamasisha ufugaji wa nyuki pembeni mwa mashamba ya alizeti ili kuwezesha uchavushaji wa alizeti na kuongeza mavuno na kipato kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima wa alizeti sasa hivi watapata kipato kutokana na alizeti, lakini pia watapata kipato kutokana na asali. Tunajua fika kuwa kutokana na kukata tamaa kwa wakulima kwa kukosa soko la alizeti kuliko kutokana na mafuta kutoka nje kuwa mengi ndani ya soko letu, hivyo kuwafanya walime alizeti kidogo, bado nchi haitakuwa na upungufu mkubwa wa mafuta ya kula, kwani tutaanza kulima alizeti mpya kwa wingi pindi msimu wa vuli utakapoanza mapema Septemba. Na wananchi wasiwe na hofu wala wasiwasi kuwa mafuta ya kula yatapanda bei. Na tayari tuna taarifa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameshafika Dodoma kuja kuipa tahadhari serikali kwamba na bunge kwamba mafuta ya kula yatapanda bei, Kama ya nje yatatozwa ushuru wa forodha. Kwa hiyo wanapita kujaribu kulobi kwamba serikali iachane na mpango huo. Sisi tunapenda kuwathibitia Watanzania kwamba mafuta ya kula ya alizeti hatapanda bei, lakini vile vile hatapotea, kwa sababu kuanzia Septemba tutaanza kuhamasisha kilimo cha alizeti katika maeneo ambayo yanapata mvua za vuli. Tutashirikiana na halmashauri husika pamoja na Wizara ya Kilimo. Lakini kwa makusudi kabisa kuna baadhi ya wakulima ambao wao wameamua kwamba wataanza kulima alizeti kimkataba na viwanda vikubwa kuhakikisha kwamba alizeti itakuwa. Kumbuka kwamba